Bwana vipi?
Kama kawaida.
Fresh fresh.
Bwana, hongereni sana matokeo ambayo mmeyapata leo, mabao matatu.
Asante sana, nashukuru sana tena, nashukuru vizuri sana. Tena tunamshukuru Aziz Ki.
Aziz Ki. Kwa nini Aziz Ki?
Wanasema Aziz Ki, si unamuona jinsi alivyo press goli lake lile? Kama apigi. Kama apigi, lakini kumbe fataki.
Lakini ashafungwa mawili. Hoja Aziz Ki peke yake.
Aziz Ki leo si ndo kafungua bwana, funguo yake ndo amefungua Aziz Ki, si ndo funguo ya ukweli.
Katoa nuksi.
Leo katoa nuksi, kajifuta nuksi lote. Sisi mimi nilikuwa napenda Aziz Ki pasi zake jinsi anavyozipiga. Ni pasi nzuri sana. Ila leo alivyofunga ni kitu cha ziada. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo alotufanyia Aziz Ki.
Mko kileleni sasa.
Hivyo wanasemaga kuna baridi kileleni. Mbona sisi tushazoea tu. Simba wanasemaga kidogo tu sekunde mbili kuna baridi tunaomba makoti. Ah, ni Ulaya mtakaa kweli. Sisi tunaona pale yani hakuna hata baridi lolote jamani. Simba sisi tunachowaambia kwamba wacheze mechi zao. Wasiwatume Mtibwa aje kutufunga sisi ili tuporomoke. Sisi kila timu iliyokuwa mbele yetu tunaifunga. Kwa hiyo mtindo wa kusema kwamba sijui tunaomba mtufungie Yanga sijui hamna timu inatufunga sisi. Sisi mahakama ndio tutafunga. Tena mahakama yenyewe ile ilomfunga nani Sabaya. Sio hizi zingine. Kwa sisi tupo juu zaidi.
Watu walimuona Aziz Ki leo kwa benchi wakaanza kusema ah, inakuwaje? Aziz Ki anakaa benchi, kaingia kipindi cha pili.
Yule Nabi ni kocha ambaye ni mtaalamu sana. Kwa hiyo ndio maana akamweka Aziz Ki aangalie mpira jinsi unavyokuwepo. Faisali mwenyewe anatisha. Unavyomuona Faisali vile anatisha, anacheza timu yote Ulaya. Kwa hiyo akamwambia Azizi, mwangalie Faisali. Na kweli kamwangalia, afu baadaye akamtoa akamwambia subiri, ushaona mapungufu ya Mtibwa ushayaona? Akasema nishayaona. Kweli Aziz Ki kuingia kaona mapungufu ya Mtibwa, kafunga goli. Kwa hiyo Nabi ni kocha ambaye tangu tunamaliza hapa nani tunamaliza ni kuanzia mwaka 1965 mpaka sasa hivi 2022 hakuna kocha kama Nabi. Hajatokea kocha kama Nabi. Ni kocha msomi, sio kocha vilaza, sio kocha anakuja wiki wiki ijayo anaondoka, sio kocha eti mbabeshe babaishe. Unatoka Real Madrid kutafuta kocha mpaka unafika Tanga. Ah, hapana, Nabi ni kocha mzuri sana.
Kwa hiyo hapo unamtupia dongo mtani wako.
Na mimi nasema tu kwamba kwani ndio alienda Madrid hadi Tanga?
ndio kaenda kuchukua kocha
Hapana. Sisi tuna tukitaka uzalendo hapa tutawaita wengi sana. Lakini kocha sisi kama unavyotuona Yanga Afrika, unavyojua ufundi wote wa mwenye Zaila sasa hivi anafundisha vijana
wa Yanga.
Unavyojua ufundi wote wa kazi, kocha msaidizi. Yanga benchi limetimia. Unajua watu wanafanyaga masiala. Kuna wakati wa masiala na kuna wakati wa ukweli. Yanga sasa hivi imejikita vizuri kila sekta. Kuanzia juzi jana tumeingia mabilioni, bilioni 10 zimeingia kwa ajili ya mambo GSM ameingia mkataba na sisi bilioni 10. Kwa hiyo Yanga sasa hivi sio ile Yanga unaiona wewe. Yanga sasa hivi ina vyanzo vingi vya kuingiza pesa. Kwa hiyo Yanga hii sasa hivi kuanzia benchi, kuanzia kocha, kuanzia golikipa, akikaa Msheli mtamu, akikaa Diarra mtamu. Namba 2 akikaa Juma, akikaa Kibwana, wote wazuri. Katikati pale ndio panachafuka zaidi. Kwa hiyo watu wanafanya masiara. Hii Yanga haiongozwi na mtu ovyo ovyo ujue. Hii Yanga inaongozwa na tajiri Mwarabu, tajiri mwenye pesa. Mimi nakwambia. Yanga sasa hivi haiongozwi kiolela olela, eti kwamba sijui fulani. Sisi katika ligi hii, rais yuko mmoja tu, anatoka Yanga, wengine wote rais wa heshima.
Rais wa nchi lakini Mama Samia.
Katika Yanga hii, katika ligi. Samia acha, Samia na namba yake.
Kuna rais wa heshima?
Rais Sisi hatutoe huyu mtu kumpa cheo tu kwamba wewe ni rais wa heshima.
wa Simba.
Sisi tunampigia mtu kula. Tunaingia katika mifumo kabisa ya kisasa. Tuna kama hivi tunavyoona tuko tuna kadi za wanachama, tuna nini, tunajiunga, umeona? Lakini sisi hatuna rais yetu kwamba eti wao rais wao sio wa heshima. Sisi tuna rais original kuchaguliwa, engineer, bwana mdogo, Asusi.
Mwambie mke wako akusikie.
Huyu kashanisikia vipande vyangu kwamba hii Yanga hii kubwa sasa hivi. Kubwa, Yanga ni kubwa kuliko Al Hilal sasa hivi. Kwa sababu sasa tuna hela vile vile. Na sisi kila mtu anayekutana na sisi tunaua.
Mimi nataka nimuulize shemeji swali moja. Shemeji.
Niambie.
Aziz Ki na Mzungu, unahisi nani striker bora?
Mzungu.
Eh?
Mzungu.
Kwa nini Mzungu?
Mzungu mimi ndo namuona bora kwangu. Aziz Ki siwezi kumsema bora. Nimeangalia klipu nyingi za Mzungu, ana magoli mengi tu kafunga. Kwa hiyo yani kwangu mimi Mzungu ndio bora.
Eh?
Kwa hiyo goli la leo alikwambia Aziz Ki katoa gundu.
Sasa lile goli alofunga yeye utafanisha na goli alofunga mzungu.
Kwa hiyo la mzungu ni hatari.
Goli la mzungu hatari, watu hawa watatu. Kazunguka pale pale na kafunga.
Unasikia ndugu yangu?
Huyu kasema ameangalia klipu za mzungu. Unajua kuna wengine wazungu wengine wazungu wa sensa. Goli alofunga mzungu kaangalia klipu. Mimi siangalii klipu, mimi namkumbusha tu. Simba kaifunga mara mbili Aziz Ki. Nyumbani na ugenini. Asiangalie klipu yote, angalie tu mechi ya walocheza wale kina Aziz Ki, kawafunga hapa, kawafunga kule Ivory Coast. Kwa hiyo Aziz Ki mwenyewe atamjua kwamba anacheza mpira vipi. Aziz Ki ni tishio. Aziz Ki ni mchezaji ambaye anakufunga mguu wa kushoto, anakufunga mguu wa kulia. Ni mchezaji gari Tanzania. Aziz Ki kulipwa milioni 40 sio mchezo. Yes.
Nasikia watu wanalalamika huko bwana. Chukua hela nyingi, lakini kuna mchezaji wa ndani hapa anachukua milioni 8 tu kutoka Zanzibar. Anafanya kazi kubwa kweli kweli.
Kutokana na mkataba labda wako ulioingia. Lakini kwamba ni vizuri kwamba hata ukichukua hela ndogo kucheza vizuri kubwa zaidi kuliko kuchukua hela kubwa zaidi kucheza chini zaidi. Kwa hiyo huyo mtu aliyotoka Zanzibar anachukua hela ndogo zaidi milioni 8, kweli Yanga sasa hivi kubwa. Yaani mtu analipwa milioni 8 lakini hela ndogo. Uogopi?
Watu wanachukua 22, 20 ngapi, lakini waambia kijana wa Zanzibar shemeji unazungumzia shemeji.
Hiyo ndo Yanga. Kama
Ah, kiukweli yani nilikuwa sijajua hayo mambo.
huyu hawezi kuzungumza.
Jinsi anavyojituma yule mtoto, alafu anapata hizo hela.
Hapo tunachukua hela nyingi kweli kutoka nje bwana.
Wanamuonea. Ila anataka mwenyewe. Yeye mwenyewe si ndo anataka kuing'ang'ania Yanga. Kwa nini aing'ang'anie na analipwa pesa ndogo? Akatafute timu huko Ulaya, si anaweza? Kwa nini ang'ang'anie pesa ndogo? Wameshamfanya kibwengo, atajua wenyewe.
Yaani kwamba kuhusu Faisal sija kumsikia analalamika sehemu yote kwamba analipwa hela ndogo. Na sasa hivi mpira ni mikataba. Kama umemaliza mkataba wako utaingia mkataba milioni 100 utaingia. Lakini Faisal hela anazolipwa ni analizika nazo. Safi kabisa. Kasaini miaka 5 pale Yanga. Yuko vizuri kabisa. Sisi hatufukuzi kama wao kwamba wana sasa hivi wana mtu juzi kamsikia Kisinda kaingia kakimbia. Kisinda kasikia kazuiwa na TFF mpaka dirisha dogo karudishwa. Aziz nani Kisinda wakati anakuja Kisinda Onyango kako Simba wanamfukuza wanasema babu.
Babu yule.
Acha masiara. Kwa nini sasa?
Sasa hivi Kisinda kaja kaambiwa azuiwe mpaka dirisha dogo, Onyango amemrudisha.
Aya bwana.
Ah, wewe una habari?
Bodaboda hiyo. Inaitwa bodaboda hiyo.
Wewe una habari?
Kwa hiyo utakosema nasikia boda boda huko.
Anajua kwamba ule Kisinda bodaboda. Lakini sasa hivi kwa sababu sisi bila Kisinda tunawafunga, kiwepo Kisinda tunawafunga. Mayele yupo.
Ndio mtani wako kesho anacheza bwana Mbeya Prison.
Naumia
Wewe tena. Haya.
Yule mlangi sio
Eti mnacheza shemeji.
Kuna dua na ikiombaga hataki niombe.
Ah, mimi naomba tu Mungu kesho si tupate matokeo. Furaha yangu itakuwa hiyo.
vipi mlangi wao anacheza kesho?
Yes, kaomba na mimi naomba niombe dua yangu.
Usikasirike siku nikiombea.
Naomba dua yangu. Ananijua mimi Sharifu.
Kwambia hivyo.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uwanja huu wa Benjamin Mkapa uliojengwa na Mchina ni uwanja mkubwa ambao mazinduko yake hatuyajui. Malaika waliokuwepo hapa. Mwenyezi Mungu tujalie kesho sisi Prison tuifunge Simba goli 2 na kuendelea. Amin.
Shukrani.
Dua kubwa sana.
Yule.